Alifilisika yule bwana, alifilisika sababu ilibidi auze magari yake aliyokuwa nayo, auze majumba, auze kwa ajili ya kufidia lile deni alikuwa amechukua, akafilisika baina ashiyatan wa duhaha. Asubuhi alikuwa tajiri, jioni akawa maskini. Sababu gani? Yeye anakopa akijua nategemea na mategemezi. Sasa hayo mategemezi huenda yakaondoka. Ndio maana sisi Waislamu tunaambiwa Allahu samad wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna. Waislamu wote mwegemezeni Mungu, mkusudieni Allah. Allah ndiye awe tegemeo lako, hata kama wajaribu huku, lakini mategemeo yako makubwa yawe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Acha kuishi maisha ya kuwategemea. Hii inachangia pia upatikanaji wa umaskini au ufukara. Lengine, adamu iddikhari nuqud, mtu kutojiwekea pesa za akiba. Hili pia linachangia. Sasa wewe unaishi maisha ya kula, hakuna kujiwekea. Yaani utapata wale matajiri ndio wanaweka, wanajiwekea akiba. Anakula tano anaweka tano. Kula zamani kulikuwa kuna msemo, kula tano weka tano, kula tano weka tano. Hii tano unayoiweka itachangia wakati mwingine. Kwa hivyo jiwekee akiba. Ile kutojiwekea akiba, wakati kunapotokezea tatizo utashindwa pa kwenda. Itabidi sasa ima ujiingize katika mambo ya mkopo au kurodea rodea kwa watu, kwa sababu hakuna akiba yoyote unayojiwekea. Ingawa tunaishi kwa kumtegemea Allah, lakini pia haikatazi kuweka kama akiba, kama vile tulivyoeleza katika Jumapili iliyopita. Nabii Allah Yusuf aliwaambia watu wa Misri, kuna masiku haya yanakuja njaa na shida. Sasa msile chakula mkakimaliza, kuleni chengine muweke, kitawasaidia wakati wa shida. Kwa hivyo Muislamu awe na mipangilio hiyo. Yaani wewe wapata mshahara wote, hakuna hata shilingi umeweka. Kwa hiyo mafundisho ya dini yanakutaka jiwekee akiba, kwa sababu kama uweki, bi maana kuna kitu unakitegemea. Ndio maana watafiti wasema yule asiyejiwekea akiba wakati wa matatizo huamua kuuza vyombo vyake, akaona afadhali wacha nikauze hili TV, anaenda anauza. Na hapo sasa ndio unaanza kualika matatizo. Shida anauza vitu fulani, anauza, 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 kwa sababu hakuweka akiba, inabidi anavirudia vitu vya nyumba. Na hapo sasa ndio anaalika umaskini katika mazingira ya maisha yake. Kwa hivyo jaribu. Kuna watu sema, mimi siwezi bana, siwezi kuweka, nikipata 100,000 au nikipata 20,000, 10,000, zote anaziraba zote, hawezi. Wasema hilo ni tatizo ambalo linahitajika mtu kuweza kulitatua, lakini yawezekana. Mwanzo huwa pana uzito. Wasema jambo lolote mwanzo lina uzito wake, lakini ukijikaza baadaye litakuwa jepesi. Taib. La mwisho fuqdanul ajira. Sorry, la mwisho alhurubu. Fuqdanul ajira, kukosa ajira kuchangia umaskini. Lengine la mwisho alhurubu, vita. Vita vinachangia upatikanaji wa umaskini. Ndio maana utaona nchi ambazo zinakumbwa na vita ikiwemo Somalia kama tulivyoeleza. Kwa hivyo ongezeko la umaskini kule litakuwepo kubwa. Tafiti nyingine zilikuwa zinaonyesha vita vinapoanguka sehemu, kuna watu fulani wanatajirika kwa vile vita. Wale ambao walikuwa katika serikali ile wanatajirika kwa sababu wanapora zile mali. Kwa mfano nchi ya Somalia iliyokuwa na vurugu ilipoporomoka, baadhi ya watu walijikuta wanatajirika kwa kupora mali, kwa sababu hakuna serikali. Kwa hiyo watu wanapora mali.
Mnashangaa baadhi ya watu mbona matajiri sana. Nyingi ya pesa zile ziliporwa, zikaanzishwa mambo ya biashara, wakajikuza kibiashara. Kwa hiyo kunakuwa na jamii fulani imetajirika sana kutokana na vita. Kwa hiyo vita vinapotokezea, kuna watu wanatajirika kwa vile vita. Na tafiti nyingine ikawa inaonyesha kwamba ukifanya utafiti wa zile nchi ambazo zinakumbwa na vita, utapata ni nchi ambazo wamesimama au wamelalia dhahabu chini au wamelalia mali chini. Sasa vile vita vinakuwa vinawekwa pale ili kuwafanya wasiendelee, wasiwe na nafasi ya kuchimbua vilivyo pale chini. Kutokezee watu wanaodai kwamba tunakuja kuleta amani, kusaidia hii serikali inayotaka kuangusha tunaisaidia, alafu baadaye kunawekwa mikataba ili ile mali ianze kuchukuliwa ikipelekwa sehemu fulani. Kwa hivyo ilielezwa hivi, nenda Iraki, nenda Syria, nenda Libya, nchi zozote zile ambazo zina kivita, ukiangalia ni nchi ambazo zina mali kubwa. Hata Somalia na Saudia kuna bahari pale Red Sea ambapo kuna Yemen. Kwa hivyo kwa maana hiyo Somalia iko chini na Saudia iko juu. Tafiti za kule nyuma tulizosoma ni kwamba Somalia inamiliki mafuta, inamiliki ardhi yake, inamiliki mafuta, lakini mpaka wa leo bado. Sasa ikawa inaelezwa lau kama Somalia wataanza kuchimbua yale mafuta, nchi ya Saudia kule itafilisika. Yale mafuta yatakuwa yanafyonzwa kindani ndani, yakija huku chini, yakiteremka chini, sababu Saudia iko juu na Somalia iko chini. Kwa hiyo Somalia wakianza kuchimba huku, Saudia kule mnyoroko wa yale mafuta yataanza kujaa huku chini. Kama vile leo kuna utata mpaka wa leo unaendelea kati ya Misri na Sudani. Misri na Sudani. Kuna Saddu Nahdha, kuna bawa limetengezwa, kuna mto Nile. Mto Nile desturi yake kumbe ni mto ambao unaenda juu. Kwa hiyo Misri iko chini na Sudani iko juu kidogo. Sasa wale Sudani wameweka ukuta ambapo yale maji mengi hayatofika Misri, na Misri inategemea mto Nile sana. Sasa kumekuwepo na mzozo wa ule ukuta ambao Sudani inadai, sijui Ethiopia inadai kwamba inajenga kwa ajili ya kuzalisha umeme, lakini Misri kule inalia kwa sababu wakijenga ule ukuta kule kwao, wao watakuwa hawapati maji huku. Na laula Naili lama kana Misri, kama sio mto Naili basi Misri haipo, sababu wanategemea mategemezi makubwa. Sasa panakuwepo na mzozo, baadaye labda kunazuka vita. Sasa nchi inashughulika na mambo ya kivita, watu wengine wakipora mali na watu wa kawaida wanamaskinika. Kwa hivyo vita vimechangia pakubwa. Leo nenda Yemen, ni nchi ambayo imekumbwa na vita kati ya wale Mahuthi na utawala wa Kiyemen wa hivi sasa. Mahuthi ni Mashia wa dhehebu la Zaidia, ambapo wataka kuichukua Yemen kama nchi yao. Kwa hivyo walifanya mbinu kuporomosha ile serikali, na Saudia nayo imeingilia yani kusaidia hiyo serikali. Haya, Amerika nayo pia inachangia kuleta silaha. Kwa hiyo kumekuwa na vurugu, hakuna maendeleo. Wewe ukiangalia katika historia, Yemen ni nchi ya zamani iliyokuwa na ustawi mkubwa, lakini pesa ya Yemen na ya Kenya wapi na shilingi 100 ya Kenya zamani, shilingi 100 ya Kenya ni shilingi 300 ya kule, shilingi 300.
Imepishana. Ukiwa na shilingi 100 ya Kenya ukienda Yemen wapata 300. Kwa hiyo ukija na shilingi 300 za Yemen, ukija hapa Kenya wapewa shilingi 100. Sasa Kenya na Yemen ipi ilitangulia? Mbona imekuwa nyuma sana kimaendeleo? Ni vurugu ya kivita. Kwa hivyo imekuwa kama nchi ya kimaskini. Ukienda Nigeria pia kule dhahabu zipo, lakini vurugu ya vita imesababisha watu ni maskini. Na sio eti ni wana kila la kujivunia. Ardhi yao ina rutuba, kuna madini kule, lakini mbona hawajiendelezi? Alhurubu, pana vita. Juzi kwa kumalizia, kule Iraki kuna mto unaitwa mto Furati, Nahru Furati, kwa sababu kuna mito miwili, Nahru Furat wa Nahru Dajla, mto Tigris. Kuna mito miwili mikubwa, ambapo hizo nchi ambazo ziko nyuma ya mito ile, nchi zile zamani zilikuwa zinaitwa Biladu Rafidaini, Mesopotamia, sijui Biladu la Rafidaini, nchi ambazo ziko nyuma ya mito miwili, maana yake hivi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitabiri ya kwamba katika mto Furati itafika zama ule mto Furati utaanza kuisha maji yake polepole. Baadaye kutadhihirika mlima wa dhahabu. Kutadhihirika mlima wa dhahabu. Watu wataupigania mlima ule, watu watauana. Kanda mnasi ya watu watauana na kupigana kwa kuzazania mlima ule wa dhahabu, mpaka mmoja atakuwa pigana akidhani yeye ndio atakaye umiliki, lakini naye atauawa. Natoa wasia, mtakapouona mlima ule unadhihirika, msiukaribie, ni mlima wa kifo. Kwa hiyo upatikanaji wa mali inasababisha nchi ile kuwa na nchi ambazo hazina chochote huwa hakuna vita. Ukiona sehemu kuna vita, basi jua pana kitu pale. Sasa hivi karibuni ripoti za wanasayansi za hali ya weather, kumekuwepo na kiangazi kikubwa kiasi ya kwamba imetolewa ripoti, sio ripoti ya Kiislamu hiyo, wasema mto Furati umeanza kupungua maji yake na panadhihirika kana kwamba chini pana alama ya kitu chenye thamani. Hawakutaja mlima, pana alama ya kitu chenye thamani pale katika mto Furati, lakini maji ya mto Furati yameanza kuisha. Ripoti ya hivi karibuni katika Al Jazeera nimesoma, ambapo Uingereza kule kumekumbwa, kwa yule anayefuatilia habari, kumekumbwa na kiangazi kikubwa kiasi ya kwamba mito imekauka, hata unaona kabisa madau, mitumbwi ile iko kando, hakuna maji kabisa, hakuna maji kabisa, jambo ambalo halijawahi kuonekana. Sasa maji yalipokuwa yamepotea, kawaida kando kando ya mito huwa kuna miamba au milima milima ya mawe. Katika ile mawe imeandikwa pale, kumepatikana nakshi ya karne za zamani, iliandikwa zamani. Utakaponiona maandishi haya yatakapoonekana, imeandikwa maandishi haya yatakapoonekana, jueni ndio chanzo cha matatizo. Imeandikwa hivi, yani mtakapoona haya maandishi ndio chanzo cha matatizo. Yani maji yameenda mpaka yale maandishi huwa yako ndani ya maji, lakini yameandikwa haya maandishi mtakapoyaona huwa ni chanzo cha matatizo. Almuhimu, hizi naleta tu kama picha kuonesha ya kwamba vita vinavyochangiwa kwa uwepo wa mali fulani Inaleta maafa yake umaskini na ufukara. Kwa hiyo vitu hivi ndivyo wanasayansi wanaeleza, na wale ambao waliofanya utafiti wameeleza mambo haya tuliyoyataja ndiyo yanayoleta ufukara. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa ili kupambana na janga hili ahakikishe haya tuliyoeleza amejiweka mbali. La kwanza tumeeleza kwa njia ya haraka ni upepari, ya pili ni ujinga, ya tatu ni uvivu, ya nne ni mtu kudharau kazi na kutojiamini na kuwa na hofu na wasiwasi juu ya kuanzisha jambo fulani. Lengine ni kuwa na madeni, lengine ni kutumia pesa kabla ya kuzishika hizo pesa, na pia kuishi maisha bila ya malengo yoyote na kutumia mali ovyo ovyo. Lengine tukataja ni mabadiliko ya hali ya anga na pia mabadiliko ya uchumi. Lengine ni mtu kuishi maisha ya kumtegemea mwenzake au kutegemea ile kazi yake aliyoajiriwa. Lengine mtu kutojiwekea pesa za akiba au matumizi ya akiba, na pia kule kukosa ajira kunachangia pia ongezeko la umaskini. La mwisho ni ile hali ya uwepo wa vita. Kwa hivyo haya ndio mambo yaliyoelezwa yanayochangia uwepo wa umaskini. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Naam.